Governments that we are getting.
Hata kabla ya kukaa chini na kuanza kuchapa kazi, magavana tayari wameanza kuvurugana na makamishna wa kaunti kuhusu majukumu yao. Magavana wakijitaja kama marais wadogo kwenye kaunti na ambao wanafaa kushughulikia masala yote yanayohusu kaunti.
Gavana wengi hawajui kazi yao, lazima tuseme ukweli. Wengi wao hawajui kazi yao ni nini. Ukiuliza wengine hata siku ya campaign, nasikia mtu anasema wacha tushinde kiti kwanza, alafu tutapanga ni kazi yetu ni nini.
Despite the devolution of political power and resources, Kenya remains a single unitary state.
Sababu ya Rais Kibaki kuwaonya kuwa serikali kuu sharti iwakilishwe kwenye kaunti ni kutokana na mtafaruku uliokuwepo hata kabla ya uchaguzi kuhusiana na makamishna wa kaunti. Sheria kuhusu mfumo wa kufuatwa katika kuleta uwiano kati ya serikali kuu na ile ya kaunti iliyoidhinishwa na bunge mwezi Januari na kuwa sheria baada ya uchaguzi wa Machi tarehe 4, ikihalalisha kuwepo kwa makamishna wa kaunti, machifu na manaibu wao.
Kuna wasiwasi kwa upande wa serikali ya juu, wanaogopa ya kwamba ma county governors wataweza kufanya mambo yao jinsi wanavyofanya bila kuangalia jukumu ile ya kuunganisha nchi nzima. Na mi nadhani ya kwamba wasiwasi hiyo inatokana na kwamba sasa imeonekana magavana wako hapo na unajua wanatoka chama tofauti tofauti.
Aidha, katiba inaeleza bayana majukumu ambayo yanasalia kwenye serikali ya kitaifa na ile ya kaunti, magavana wakipewa majukumu yanayohusiana haswa na ustawi wa kaunti.
Watafaa sasa waunde bajeti yenye itatumiwa baada ya pesa zinazoletwa mwezi wa 7, lakini wakati huu watatumia hizi pesa kwa transition period ikiwa imetengwa kwa minajili ya counties na yanalindwa na National Treasury. Lakini baada ya mwezi wa 7 sasa counties wataanza kupata pesa yao wao wenyewe. Mwenye wanaamua kaunti gani itapata ngapi ni ile formula ambayo Senate itaweka.
Nayo masuala ya serikali ya kitaifa ambayo itaakilishwa kwenye kaunti na makamishna wa kaunti yakiwekwa wazi.
So capacity ya counties kupata pesa lazima iharakishwe. Na nadhani kwamba wako na haki. Wakiuliza mambo ya fedha ya kusaidia kufanya maendeleo kwa county, hiyo ndio wako na haki.
Na hivyo basi, migogoro hii inaonekana kuegemea sana masuala ya ugavi wa rasilimali.
Magovernors wana wengi katika nchi hii, unajua ya kwamba hakuna ofisi ilikuwa imeitwa ni county government office. So facilities ama vyumba ama vitu vya kutumia vyenye viko kwa county zilikuwa za serikali ya juu, na kwa hivyo magavana wanaona kwamba serikali ya juu wangesaidia kuhakikisha kwamba wamepata afisi, wamepata wale ambao wanawasaidia kuhakikisha kwamba wameanza kazi yao.
Halmashauri ya mpito ilijukumiwa kuwahamasisha magavana na makamishna wa kaunti kuhusu masala wanayofaa kushirikiana pamoja na yapi yanamlenga nani ili kuzuia mizozo kama inayoshuhudiwa sasa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.
It is a condescending attitude of national governments that we are getting.